Wadau, hongereni sana kwa hili. Kumbukumbu ni kitu muhimu sana, kumbukumbu. Hatuna database. Lakini tumekwenda siku ile kwenye maonesho pale Sabasaba, tukakuta TFF wameanzisha data center kwa ajili ya kutunza kumbukumbu. Kwa hiyo kupitia sasa haya mashindano ya mashindano haya veterans, kuna taarifa nyingi sana zitapatikana, ambapo kwa kweli kwa TFF tayari wameshaanzisha data center kwa ajili ya kutunza kumbukumbu. Ni kitu ambacho kitakuwa na mchango mkubwa sana, kitakuwa na manufaa makubwa sana kwa maendeleo ya mpira wa miguu, kwa sababu waga kupanga mipango ya mbele sio rahisi kama haujajua ulikotokea. Ni rahisi kupanga mbele kwa kuangalia nyuma kwanza, nyuma umetokea wapi. Kwa hiyo hii data center ambayo TFF siku ile tumeenda kwenye maonesho Sabasaba, kuingia kwenye banda nakuta tayari kuna data center na baadhi ya takwimu zipo. Kwa kweli ni kitu ambacho kina thamani kubwa sana na kinaonyesha kule ambako yani tunazidi ku grow, yani tunazidi kuendelea. Tunazidi kuendelea. Lakini kingine ambacho ni kikubwa zaidi kwa kweli, wana michezo ndugu zangu, specifically wana michezo wa footballers, hiyo ni wa zamani wa sasa, tuishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Naweza kusema kwamba huu ni wakati wetu. Huu ni wakati wetu. Huko miaka ya nyuma ilikuwa ni vigumu sana. Ni vigumu sana kuwa na miradi mikubwa kwenye wizara inayohusika na michezo. Ilikuwa ni vigumu sana. Lakini kwa mara ya kwanza, tangia mwaka 1961, kwa mara ya kwanza wakati inasomwa budget ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo pale bungeni, ina miradi ya miundombinu yenye thamani ya zaidi ya bilioni 286. Hakuna mtu aliamini. Hakuna mtu aliamini. Hii inathibitisha serikali kweli inatambua michezo ni sekta muhimu kama zilivyo sekta nyingine. Huko miaka ya nyuma michezo ilikuwa michezo burudani, football si kwa afya, lakini football ni biashara kama zilivyo biashara nyingine. Kitendo cha kuengage community, kwa hiyo mtu ana uhakika kwamba as far as mchezo wa mpira wa miguu ndio unakutanisha jamii rahisi kuliko vitu vingine, ni rahisi sana kupata sponsor. Kwa sababu ndio sababu tunashukuru pia kama Azam TV kwa mwelekeo ambao wameuanzisha na wanauendeleza mpaka sasa hivi tunavyozungumzia, ligi yetu ndio ligi inayoangaliwa kuliko ligi zote katika bara la Afrika. Ndio inaangaliwa kuliko ligi zote. Ni kwa sababu ya Azam TV. Ligi ya South Africa wanaonyeshaga mechi chache, hawaoneshi mechi ya asilimia 100. Ligi ya Egypt, ya Algeria, Tunisia, Morocco wanaonyesha mechi chache, hawaoneshi mechi moja. Lakini ligi yetu kwa sababu, na ndio sababu wanapata sponsors, kwa sababu sponsor anajua akiweka tangazo lake pale anapata mileage, si kuna viewers, na ukiangalia viewers ni wangapi kwa kila mechi, viewers wanaangalia wangapi. Kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli sasa hivi tunaona kabisa kwenye yani dunia ya sasa, michezo, tafsiri ya michezo ni tofauti na tafsiri iliyokuwa wakati huo, na serikali imekwenda sambamba na mahitaji ya soko la sasa. Kwa hiyo ndugu zangu ma veterans, ametoka kuzungumza hapa pia mwenyekiti Mkwabi, nasisitiza kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, tunasisitiza michezo ndio sisi ma veterans tunakutana kwenye matukio kama haya, lakini tutumie nafasi hii kama ambavyo TFF wamekuwa wakifanya. Tunaona sasa hivi kwenye kamiti zote, hata kwenye semina zote mara kadhaa ambazo TFF wamekuwa wakifanya, wachezaji wa zamani wanakuwa engaged kwa sababu ya kutumia uzoefu kutoa knowledge kwa kuspread knowledge kwa jamii ya sasa. Na ndio sababu hata kwenye kamiti karibuni zote ambazo TFF wamekuwa, bodi ya ligi wamekuwa wakiziunda, wachezaji wa zamani mpo kwa ajili ya uzoefu wenu, apart ndio from makocha au na mameneja, lakini tu kwa experience yenu wachezaji mnatakiwa kutoa mchango kwa soka la sasa ili tuendane na mahitaji ya sasa.
Lakini kutumia uzoefu. Lakini kitu kikubwa kabisa ambacho bado tunaendelea kusisitiza kwa uzoefu ambacho ni rahisi kwa convince vijana wa sasa kwa uzoefu tulionao ni swala la maadili. Tutumie uzoefu wetu kuwafundisha vijana wa sasa swala la maadili. Hicho ni cha kwanza. Lakini pia cha pili, tutumie uzoefu wetu kuwafanya wachezaji wa, yani ile commitment level, kujitolea, yani kupambana. Wewe unajua Bakari Malima, kipindi kile mazoezini tunaenda pale Jangwani, tuko Jangwani mazoezini pale, kipindi kile kuna kiingilio. Kuna kiingilio. Kiingilio ilikuwa sijui 500, sijui 100 ngapi, 200 sijui ilikuwa. Kwa hiyo anakuja baadaye Sauko, anaweza kaja Sauko wakati mko mazoezini mnacheza. Okay, jamani, atakayefunga goli la mwisho anaondoka na 500. Goli la mwisho mnacheza nyie. Kwa tunafungana 9-8. Mohamed Hussein anaweza akafunga magoli matatu, lakini goli la mwisho anafunga Malima. Anaondoka na 500. Kipindi kile tunafungana 9-10. Jamani, goli la mwisho atakayefunga anaondoka na 200 hapo. Goli la mwisho. Commitment. Kwa hiyo ni kitu ambacho, lakini sasa kwa timu ya taifa ni kitu ambacho kwa kweli tunasisitiza wachezaji, uzoefu wetu tulionao tunapokuwa tunaongea na wachezaji kwenye swala la timu ya taifa. Timu ya taifa. Hivi unajua timu ya taifa, unajua kuna wakati, kuna siku moja nilikuwa nimekaa nikasikia watu wanazungumzia commitment level ya wachezaji wa timu ya taifa ukilinganisha na kuwa wanacheza katika vilabu vyao. Hivi mmeshagundua kama kuna tofauti kidogo au? Kuna tofauti kidogo eh? Commitment level. Mchezaji anapokuwa anacheza ndio huko kwenye timu yake analipwa mshahara wa milioni 100 ngapi sijui ngapi ngapi. Lakini timu ya taifa, national team, na mashindano makubwa kuliko mashindano yote ni World Cup, ni kombe la dunia. Ndio mashindano makubwa, mashindano makubwa duniani ni yale yanahusisha timu ya taifa, sio yanahusisha klabu. Ndio ya klabu yapo. Lakini makubwa zaidi ni World Cup. Kwa hiyo timu ya taifa ina thamani sana. Kwa hiyo kuna kitu hapa ambacho sisi kwa uzoefu wetu wachezaji wa zamani ambao tumepitia huko, kupitia uzoefu tuliokuwa nao, ambao huko miaka ya nyuma sisi tulikuwa hatulipwi, tunatakiwa kushare hiyo knowledge na vijana wa sasa kwenye swala la maadili, lakini pia swala la commitment, kujituma. Na kujituma mtu haitakiwi, unajua kuna zile facial expression, yaani mtu ukimwangalia tu hivi unaweza ukamuona, unaweza ukamwangalia mtu ambaye anajituma, timu labda imefungwa bao 1-0 uwanja wa nyumbani, alafu bado dakika 6 mpira umalizike na mpira umetoka wa kwenda kurusha, anatembea. Kuna vitu ambavyo unaona kabisa kwamba commitment, yani kipimo cha kupima commitment level ya mchezaji, ambapo ukiangalia na sisi kipindi miaka nyinyi mnacheza, hata kama ukifunga goli 6 unaongoza goli 6, lakini mpira umetoka unaukimbilia haraka kwa sababu ongeze la 7. Una haraka unarusha uongeze goli la 8. Kwa kuna vitu ambavyo kwa kweli kwa uzoefu tunatakiwa tusikae navyo. Wanasema knowledge, yani ile knowledge kama haina mchango kwa jamii, you're nothing. Yaani sasa unakuwa tajiri alafu hela zako zimekaa tu hapo mpaka zinaoza. Sasa wewe sio tajiri, ni maskini. Haiwezekani tukakaa na experience alafu mpaka tunatangulia mbele ya haki, ile experience yetu hatujashare na vijana wa sasa kwa yale ambayo tumepitia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kweli nasisitiza sana. Lakini kingine ambacho ni cha mwisho, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kweli inawashukuru sana Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa ushirikiano ambao imekuwa muda wote. Unajua miaka ya nyuma zamani ilikuwa inaonekana kama vile si timu za taifa au matukio yote yanahusisha. Hapana, sera ya maendeleo ya michezo, moja kati ya mafanikio ya sera, mafanikio ni kuona michezo, kwanza achilia mbali michezo kukua, yani jamii inahusika katika michezo. Yaani katika Tanzania hapa milioni 61, milioni 60 wote wanahusika na michezo. Sio kuhusika hata kucheza, lakini kuhusika kwenye kufacilitate, kuhusika kwenye kutrain, Kuhusika kwenye kumanage, kuhusika. Yani hiyo tu yenyewe ni moja kati ya malengo ya sera. Kwa hiyo kwa kweli wizara inawashukuru sana Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa ushirikiano ambao imekuwa inaonyesha kwa vitendo na kuweza kuifanya sekta ya mchezo wa mpira wa miguu kwa sasa kama ilikuwa ni hivi, sasa hivi naona tunakwenda hivi, wala sio hivi, tunakwenda hivi, yani tunakwenda kasi, tunapaa katika mchezo wa mpira wa miguu. Of course na bodi ya ligi kwa namna ambavyo ligi yetu imeendelea kukua na kuendelea kuitangaza nchi, lakini pia kushirikisha wadau mbalimbali kama hivi ambavyo unavyoona watu kama Azam na kampuni nyingine mbalimbali, kwa sababu michezo ni sekta ambayo inahusisha, ni cross cutting sector, ndio sekta ambayo inagusa kila mtu. Unajua kuna sekta nyingine ni vigumu sana, labda sekta ya kilimo, sekta ya afya, ndio sekta ya afya pia inagusa kila mtu, lakini sekta nyingine, kuna sekta ambazo unaweza ukawaita watu wakaja watu wanaojua tu taaluma ile, lakini kwenye michezo bahati nzuri kila mtu anajua michezo: daktari, mkulima, mfugaji, mvuvi, anajua michezo, na ukimkuta anazungumzia michezo anajua kuliko hata wewe una nani. Kwa hiyo ni cross cutting sector. Hicho ni kitu ambacho sisi tunatakiwa tujivunie. Yaani haiwezi, ukiona mtu unashambuliwa sana ujue mti una manufaa. Kwa hiyo ile sekta yetu ya michezo kuwa na wadau wengi, sisi tunatakiwa tujivunie, wala hatutakiwi kusema kwamba kila mtu anajua michezo. Tujivunie. Sasa kikubwa ni kupanga strategy kama hizi, kuangalia how can we, namna gani tunaweza tukaitumia sasa hii fursa ya kuwa wengi kwa pamoja tukaweza kusogea mbele. Kwa hiyo kwa ligi hii hapa ya Veterans kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho tunaona kabisa kule tunakoelekea ni pazuri, na wizara uzuri, milango iko wazi wakati wowote, muda wowote, na ndio sababu kwa sasa serikali imekuwa ikisisitiza zamani, yani proposal yoyote inahusiana na michezo, proposal yoyote, kwa sababu ubunifu, hakuna mtu anajua kila kitu. Wewe utajua moja, huyu anajua mbili, huyu anajua tatu, huyu anajua nne, yule anajua tano. Ndio maana ya ubunifu. Kwa hiyo wewe lete proposal yoyote inahusiana na masuala ya maendeleo ya michezo, wizara milango iko wazi, tukae tujadili namna gani tunaweza tukasogea. As far as malengo yetu ni maendeleo ya michezo, wala hakuna shida. Kwa hiyo milango ya wizara iko wazi. Kwa hiyo kwa hayo ndugu zangu, tunasisitiza majukumu ya wanamichezo wa zamani tuendelee kuyatekeleza, kwa sababu sio tunaombwa kutekeleza, tunawajibika kutekeleza. Experience ulionayo mchezaji wa zamani ni wajibu wako kushare na vijana, ni wajibu wako, wala hutakiwi kuombwa. Bakhresa hatakiwi kuombwa sadaka, anawajibika kutoa sadaka. Wala hatakiwi kuombwa sadaka, anawajibika kutoa sadaka. Kwa hiyo kwa experience tulionayo wanamichezo wa zamani tunawajibika kutoa kushare na vijana wa sasa ili kusaidia, lakini kupitia mashindano haya ya veterans kwa kweli ni kitu kikubwa sana ambacho kina thamani, na mimi nitangaze binafsi kwamba sina timu na agent wangu atakuwa agent wangu
Wameshakusajili huko Yanga.
nitamtangaza baadaye. Agent wangu nitamtangazia baadaye, kwa sababu kuna kitu ambacho huwa najivuna. Sehemu yoyote ukienda ni nyumbani, ndio uzuri wa veterans. Sehemu yoyote ukienda Arusha